Na mtazamaji, awamu ya tano ya tamasha ya filamu ya kusherehekea Israeli ilizinduliwa rasmi Alhamisi katika makavazi ya kitaifa hapa jijini Nairobi.
Na tamasha hiyo imefanikishwa na Baraka Holyland, ubalozi wa Israel, kampuni ya Royal Media Services pamoja na wadau wengine wa sekta ya filamu nchini ikiwemo tume ya filamu KFC na bodi ya kudhibiti filamu nchini KFCB.
Maonyesho ya mwaka huu yanahusisha makala kutoka waundaji filamu wa Israel, huku mashindano ya wasanii wa humu nchini yakifungua pazia la tamasha hiyo chini ya kauli mbiu Smash.
So we are presenting here for the next 3 days 6 Israeli films. Each night we start at 6 p.m. and the second show is 8 p.m. at the Nairobi National Museum. Each film is different. 3 of them are documentary films, 3 of them are feature films, and they range from war films, religious films, drama films, love films, and singing films.
Sinema ile ni kuhusu kijana mmoja ambaye alikuwa na ndoto yake ambaye ni kutoka Afrika na akaingia katika nchi ya Israeli, Tel Aviv, kusomea njia ya kusalisha samaki, na baadaye wakazaa watoto na akaingia katika nchi ya Uropa ili apate kufuata ndoto yake na mke wake wakati walizaa watoto. Kwa hiyo ilikuwa nzuri sana, na wengi wetu ambaye wako na ndoto ni kwamba ndoto tu unaweza timiza ukiwa na maono ndani yako.